Mheshimiwa mgeni rasmi wa tamasha letu la Kisarawe Mama Lishe Festival 2020, karibu sana nyumbani Kisarawe. Pamoja na kwamba wewe ni waziri wa TAMISEMI, lakini pia ni mbunge wa jimbo hili la Kisarawe, na wananchi wa Kisarawe tunakupenda sana na tunakuhakikishia mpaka utakaposema imetosha ndio tutaanza kufikiria mambo mengine. Mheshimiwa Jafo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao viongozi mbalimbali, lakini pia tunao watendaji wa serikali katika ngazi mbalimbali. Tunao waheshimiwa madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi wa Kisarawe wakiongozwa na wewe, kwa kuwa na wewe pia ni diwani katika wilaya hii ya Kisarawe. Mheshimiwa, tunao viongozi wa kisiasa, tunao viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wetu Alfa Msika. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wetu Mheshimiwa Selemani Jafo, tunao wadhamini mbalimbali, ni wengi kama unavyoona meza kuu, lakini pia wengine hawako meza kuu, lakini ni wadhamini katika shughuli ya leo, katika sherehe ya leo. Mheshimiwa, tunao waandishi wa habari wengi sana wamejitokeza hapa ili kuhakikisha kwamba shughuli hii inafikisha habari kimataifa zaidi na ulimwengu kiujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa, ninaomba sasa kwa heshima na taadhima nianze kutambulisha viongozi mbalimbali, watumishi wa serikali, viongozi wa kisiasa pamoja na makampuni mbalimbali ambao yamedhamini tukio hili. Mheshimiwa, ninaomba kwanza utambue uwepo wa watumishi wote wa serikali katika wilaya hii ya Kisarawe nikiongoza na mimi mwenyewe. Naomba tusimame. Kumaanisha OCD, meneja wa darasa, wote ni watumishi wa serikali katika ngazi ya wilaya. Naomba msimame na mpungie mkono. Mheshimiwa, hawa ni watumishi wenzangu katika wilaya ya Kisarawe ambao kuna baadhi wako kwenye kamati za usalama, wengine wako katika shughuli mbalimbali kuhakikisha kwamba shughuli zinakwenda vizuri katika jimbo lako na wilaya yako. Mheshimiwa, ninaomba sasa nitambue uwepo wa dada Jennifer Bash kutoka Mama Alaska Jamii, ambaye kwa namna moja au nyingine ameshiriki sana katika kutoa wazo hili. Kwa hiyo ana mawazo na mchango mkubwa kuhakikisha hili jambo linatendeka. Naomba dadangu upunge tu mkono tena, watu wakuone na watambue uwepo wako. Mheshimiwa rasmi, tunaye mwakilishi wa mkurugenzi wa benki yetu ya NMB ambao pia ni wadhamini wa tukio hili na shughuli hii unayoiona. Naomba Mheshimiwa usimame uweze kuunga mkono. Mheshimiwa, wakati tunaendelea tusije tukamsahau mwenyeji wetu asije akachukia, ndugu yangu Abel Mudo, punga mkono, lakini baadaye nitakupa uongee kwa sababu wewe ndio mwenye kata yako. Nashukuru sana. Mheshimiwa, tunaye mwenyekiti wetu wa halmashauri. Asante sana ndugu yangu Alex. Mheshimiwa, tunao waheshimiwa madiwani. Tuna madiwani wengi sana katika halmashauri yetu na wameunga mkono juhudi hizi, lakini na kuhakikisha kwamba hawa kina mama ambao wanatoka maeneo mbalimbali wamekuja katika mashindano haya, waheshimiwa madiwani wamewawezesha kuhakikisha kwamba wanashiriki katika shughuli hii ya leo. Waheshimiwa madiwani, naomba popote mlipo muweze kuunga mkono. Asante sana wawakilishi wa wananchi. Mheshimiwa, tunaye pia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Kisarawe, naomba naye apunge mkono. Asante sana. Tunaye meneja wa Pan International ambao pia nao ni wadhamini katika shughuli yetu hii ya leo. Meneja, karibu sana.
Tunayo kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Kisarawe. Ninaomba kwenye kamati hii mwenyekiti, kwa sababu atapata nafasi, naomba yeye asipunge mkono, naomba wajumbe wengine wa kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Kisarawe kiongozwa na katibu muweze kupunga mkono, kwa sababu mwenyekiti atapata nafasi.
Nasikia leo una maulidi.
Kesho.
Ah, ni kesho.
Kesho, ila leo nina tukio lingine saa lilikuwa linaenda sambamba kijiji.
Asante sana. Lakini pia Mheshimiwa, wewe utapata nafasi, lakini si hapo utakaposimama nafasi yako.
Na linaitwa taasisi inaitwa Baba Watoto, wanafanya Bunge Class. Kwa hiyo ilikuwa inaanza saa 3, nikamwambia this is not a priority.
Nashukuru. Mheshimiwa, tunaye meneja wetu wa NMB wilaya yetu ya Kisarawe.
Kujumuni kwangu kwanza. Kwa hiyo nimewapeleka saa 8. Kwa hiyo nimeona hata mimi nitoke hapa nirush naenda saa 8.
Yeah. Lazima kuelewa.
Meneja NMB Kisarawe.
Wana tukio kubwa sana.
Okay, that's nice.
Eneo kubwa sana.
Asante. Tunao viongozi kutoka NMB makao makuu.
Kwa hiyo nikamwambia kaekeni mbele, tutaanza saa 8 mchana.
Ninaomba viongozi wetu watendaji kusimama kuongoza na mwenyekiti.
Kwa hiyo nikitoka na hapa mimi straight
Na kesho.
kesho nitakuwa nani Ngongere, wale Blue Spring waliochimba kisima pale
Hawa pia ni wadhamini na wameongozana na mwakilishi wa mkurugenzi wa NMB. Tunaye meneja wetu wa TANESCO ndugu yangu Nyanda, karibu.
wapi Msanga Mianzi. Siku nilivyoondoka wakati wa uzinduzi nikamwambia tujenge visima vingine, kwamba tuchimbie nani Ngongere. Kwa hiyo naenda kuvizindua.
Tunaye mwakilishi wa mkurugenzi wa DAWASA makao makuu anayemwakilisha mtendaji mkuu.
Sio kimoja sio viwili, naenda kuzindua. Nimemwambia mkurugenzi wa organize Dar es Salaam yuko nani, naenda kuzindua kesho.
Asante sana.
Nikimaliza hapo jioni kuna swala la maulidi pale naliangalia maulidi itakuwa kama au no vijijini.
Lakini pia tunaye meneja wa DAWASA wilaya yetu ya Kisarawe. Nashukuru.
Vijijini. Lakini nitarudi afu nitaangalia kama itakuwaje.
Lakini tuna wazee maarufu wakiongozwa na mzee wetu Sumwe.
Naweza sasa nikamtuma mkuu watu akaniwakilisha kwa sababu mambo ya kijiji au mimi nitaangalia.
Mzee Sumwe, popote ulipo, naomba upunge mkono. Asante sana. Mheshimiwa, sasa naendelea na wadhamini wetu. Tunao wadhamini kutoka Blela. Blela popote mlipo, asante sana. Nadhani mheshimiwa utakuwa hujaona Blela. Blela, naomba upite mheshimiwa akuone pale, hata unaweza kumsalimia pia.
Ah. Kwa nini wa Bleda?
Tambue uwepo wako.
Kwa nini Dasa amekuweka special sana? Naona Dasa amekuweka special, Dasa amekuweka special sana. Yaani wa Bleda amesema yeye.
Asante, asante nashukuru.
Mheshimiwa, tunaye mkurugenzi wa kampuni ya Tanset. Tunaye mwakilishi wa kampuni ambaye ni meneja wa masoko wa TMDA.
TA.
TMDA wadhamini wetu.
Ni?
TMDA.
Sio ndo hapa ndipo.
Tunao wakilishi wa CRDB. CRDB nao ni sponsor.
Hapo ni Kogo CRDB na NMB.
Tunao Plan International tayari ameshasimama.
Yes. Kama nilivyofanya ile nani yangu ile ya nani ile ni present miaka 4.
Tunaye balozi wetu mama wetu Mama Mary kutoka visiwa vya Shelisheli.
Kila mtu anataka bango lake liwe ndio lionekane.
Unajua wamegombana hapa eh?
Mama Mary, naomba ujitambulishe mwenyewe.
Kwa sababu nikamwambia nyinyi CRDB wa NMB alishakuja na nyinyi CRDB mmekuja jana.
Kisarawe oye! Mheshimiwa Jafo oye! Mheshimiwa Jokate oye! Mimi naitwa Mary Mapunda kwa kisiwa ya Kishelisheli katika Ocean Indian Ocean. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hiyo hata wanaotoka ng'ambo wapo, hatupo tu wa ukaa wa Wazaramo, kuna watu wanatoka Shelisheli nao wapo kwenye shughuli yetu.
Mama ana kampuni sana ya vyakula utaiona pale.
Naomba utambue uwepo wa ndugu zetu kutoka SIDO. SIDO.
Wanafanya kilimo hai. Kwa hiyo nikamwambia alete kuwa inspire kina mama.
Okay. Organic farming.
Tutambue uwepo wa wadhamini wetu Chilambo Investment Chilambo. Pia uwepo wa wakilishi kutoka Continental Mkongoma Workshop. Lakini pia mheshimiwa, naomba utambue uwepo wa wadau wetu wa maendeleo kutoka Sister of Mary Secondary School, Sister of Mary, Sister of Mary, wana shule yetu kubwa sana pale Makulunge. Karibu. Tena mkono.
Tumewaomba Kule apate barabara kwa sababu anajenga shule ghorofa 5 na gym kubwa sana.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Kwa hiyo walikuwa na changamoto za barabara na kadhalika.
Tutaifanyia kazi ya barabara.
Ndio wameanza kufanya.
Ya, hamna shida. Tutaifanyia kazi.
Ni shule nzuri kupata time.
Yes, niliona katika TV siku ile mna nani.
Yeah.
Asante sana.
Nadhani wanataka kuzindua hiyo mwezi wa 8.
Asante Mheshimiwa, naomba utambue uwepo wa viongozi kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo TIDB. Naomba na nyinyi jamani, basi kama nilivyofanya kwa wenzenu, tuendelee na utaratibu. Naomba mpe mkono Mheshimiwa mgeni rasmi,
Waache tutapiga picha pamoja baadaye.
Tutapiga
na picha pia tutapiga baadaye. Mmependeza sana. Naona ndugu yangu Hamisi Mpakile umefurahi, endelea kufurahi hivyo hivyo. Hii ni shughuli leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye mwakilishi kutoka kampuni ya Coditech ambaye pia ni msemaji wa timu ya Singida United ambayo imekuwa inaendelea kufanya vibaya zaidi. Ndugu yangu mdogo wangu Sanga ametusponsor na ameendelea kusponsor sana katika shughuli mbalimbali. Ndugu yangu Sanga, naona mnaendelea kuharibu haya, si tupo karibu sana ndugu yangu na Singida United yako.
ametupa
Mheshimiwa, tunao viongozi kutoka Envotec.
vifaa hapa zawadi. Rice cooker, thermos, na sisi wenyewe tumenunua zawadi kwa vikundi vyote.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa, tunao viongozi kutoka DCB. Tunao wadhamini wetu kutoka Feed the Children. Feed the Children. Feed the Children. Asante. Mheshimiwa, tunaye mwenye